Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 16 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Israel Patrick Mwenda Ali, sambamba kabisa nikiwa na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Vijana, habari za Jumatatu?
Ewa, tuko vizuri Israeli
Mko
Nzuri kabisa.
Mwenda.
sawa sawa?
Mimi niko sawa sawa.
Naona amevaa t-shirt nani nyekundu ki Israel Mwenda.
Kiisraeli Israeli leo. Yeah.
Ah, amependeza bwana.
Asante.
Irangi mtupi mtu.
Nyekundu ni rangi ya upendo.
Ni rangi ya na ni rangi ya hatari vile vile.
Upendo.
Lipo mnalotafuta na mtalipata.
Mwana chanjo mbona wanarutisha?
Hapana. Hapana, ni rangi nzuri, ndio maana unaona maandishi makubwa Mshikemshike.
Ndio. Ndio, na tai yangu pia ina wekundu kidogo.
Basi endelea.
Haya bwana, tuianze safari yetu kwa kuanza kwa kuiangalia Azam FC ambapo siku chache baada ya kutambulisha nembo mpya ya timu yao, timu ya Azam FC hii leo imefanya maboresho ya kiutawala baada ya kumtambulisha rasmi Dr. Jonas Tiboroha kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya soka ndani ya timu hiyo. Dr. Tiboroha atawajibika kuhakikisha timu hiyo inakuwa kwenye nafasi nzuri, hususan kwenye masuala yote yahusuyo kandanda, ikiwemo namna bora ya kuvuna vipaji na uendeshaji imara wa timu hiyo.
Kwa timu kila anavyoenda inasogea, lazima na mambo yake nayo yatanuke ili tuende kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunamtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kama Director of Football wa Azam FC. Kwa Kiswahili tunasema ni mkurugenzi wa masuala yote ya mpira ya klabu yetu ya Azam FC. Kwa hiyo yeye pamoja na mimi pamoja na uongozi wote, technical bench na timu kiujumla, kuanzia sasa tutakuwa tunashirikiana pamoja, na kwa uzoefu wake na kuwa kwake kwenye mpira kwa miaka mingi, tunategemea utatusaidia sisi kuitoa klabu yetu hapa ilipofika na kwenda mbele kwa kushirikiana wote pamoja.
Mimi shabaha yangu sina shabaha, mimi naenda kutimiza malengo yaliyowekwa na Azam. Kwa hiyo yapo malengo makuu na kuna malengo mahususi ambayo napaswa kuyasimamia kwenye kazi zetu. Ni kwamba ili uweze kufanikiwa kunakuwa na vitu unakuwa umeviweka, sio? Unakuwa na performance indicators ambazo zimekuwa zimepangwa kuwekwa na kunakuwa na mikakati namna gani uzifikie pale. Hayo ndio majukumu yangu ambayo naenda kutekeleza. Hizo ndio shabaha zangu, lazima kuhakikisha kwamba lazima zifanyike. Na kama nilivyosema kwenye opening statement yangu, haya mambo siwezi kuyafanya mimi peke yangu kama Tiboroha. Pale Chamazi kuna watu 150. Wanafikiri hao tuna watu 150 na zaidi ndio watakao nisaidia mimi kuhakikisha kwamba hii kitu inakwenda kutimia.
Wakati huo huo, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat amethibitisha kuwa hivi karibuni wako watazindua rasmi jezi za msimu ujao.
Timu yetu imekuwa, tunaenda kwenye project yetu ya msimu ujao. Kama mlivyoona juzi tumezindua logo yetu, tunakuja na jambo tutakalowaeleza hapa leo, lakini pia wiki hii pia tunaenda kuzindua jezi zetu, hii yote katika kuanza sasa ile mikakati ya kwenda kwenye msimu ujao. Tulianza kwenye usajili, timu imeshaanza pre-season camp yao, tumeshazindua logo, lakini tunaenda kuzindua jezi.
Yes, ni taarifa hiyo kutoka Azam FC. Kwanza kabisa ni kumtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kuwa mkurugenzi wa mpira ndani ya Azam FC. Ni mtu sahihi kiasi gani Tiboroha kwenye cheo hicho kipya cha Azam FC?
Yes, ni mtu sahihi kwa sababu mtu wa mpira. Ukiachana kuwa na alijihusisha ama aliwahi kuwa miongoni mwa watu ambao wamejihusisha na masuala ya mpira lakini ndani ya klabu ya Yanga, lakini ni mtu ambaye amekuwa akiishi katika dunia ya mpira. Bila shaka ni mtu ambaye anafundisha ama alikuwa anafundisha masuala ya mpira mpaka hiki cheo kinakwenda kumkuta ndani ya Azam FC. Lakini ukitazama mazingira ya Azam wenyewe wana play ule professionalism zaidi, kwa sababu ukiangalia mahitaji ya mpira yanabadilika kulingana na wakati ama na nyakati zinavyotaka, mambo yanabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo Hiki ni cheo kipya bila shaka kwa ardhi ya Tanzania. Azam FC wameamua kuanza nacho, lakini nafikiri hata kwenye mgawanyo wa majukumu inawezekana ikawa ni sehemu ambayo kuna mtu anapunguziwa mzigo ambaye ni Popat. Lakini pia kwenye kufanikisha shughuli zote za kimpira zinaendelea ndani ya Azam FC, nimependa pale kwenye kurecruit vijana, namna ambavyo kuwapata, kuwafanya waishi, namna ya kuwaendeleza na kuwafanya Azam endelee kuishi katika soka la vijana zaidi ni mtu sahihi, kwa sababu ukiangalia, ukifanya takwimu ama tathmini, almost vilabu vingi vya Tanzania vimekuwa vikibeba wachezaji wa Azam FC aidha kwa mkopo ama aliwahi kupita ndani ya Azam FC. Majina mengi sana. Juzi tu hapa kwenye Kagame tumeshuhudia Azam wakichezesha timu yao ambao waliipeleka kwa mkopo kwa asilimia kubwa wale vijana. Kwa hiyo ni sehemu matunda. Nafikiri kumchukua Tiboroha kumweka pale ni sehemu ya kufanya mabadiliko ya kimpira katika nyanja ya kiuongozi, lakini pia kumpunguzia mtu fulani majukumu ambayo alikuwa anafanya ambayo ilikuwa ni mzigo mkubwa zaidi.
Saute salama ngale bwana. Kikosi cha Yanga kimewasili salama nchini Morocco ambako wanatarajia kuweka kambi ya siku 14 katika kituo cha kisasa cha Mfalme wa Sita. Mwenzetu Philip Cyprian alikuwa sambamba na msafara huo na muda si mrefu takwenda kuungana naye hapa atuambie tu hali ikoje baada ya kuwasili Marrakesh. Kituo cha kisasa kabisa, Yanga ndo ameweka kambi hapo, kituo cha Mfalme Mohamed wa Sita.
Sasa hapo hoja ni kituo cha kisasa au
cha kisasa eh?
Mimi nafikiri jambo kubwa ni Yanga kuweza kufanyia pre-season kwenye mazingira ambayo mwalimu ameyapropose kwamba inaweza kuwa beta kwa kipindi hiki, namna ambavyo anaiandaa timu inaweza kuwa ni sahihi. Lakini kuna mambo mengi ya kutazama kwenye pre-season. Vilabu ambavyo vimejipambanua mara nyingi wanatumia nafasi hizi kutengeneza masoko zaidi na kuangalia pia namna gani ambavyo unaweza ukaangalia vipaji vya wachezaji ambao hukuwaona ama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Mimi nafikiri ratiba ndio kitu cha msingi, na bahati nzuri na Mwalimu Nabi pia amejiunga na timu nchini Morocco. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari imekamilika. Kwa hiyo kimsingi ni bora kuangalia zaidi program ambayo itawapelekea kabla ya kuanza ligi hapo Septemba, wanajijengaje as a team, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambazo zimefanya usajili mzuri sana kwa kipindi hiki na wamejaribu kuweza kufix yale mapengo na kuleta wachezaji wenye ushindani kwenye nafasi tofauti tofauti. So wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wenye kuamua, lakini jambo kubwa ambalo wanatakiwa lifanyike kwenye pre-season ni kuitengeneza timu.
Asante Rashidi, na sasa moja kwa moja twenzetu Marrakesh, Morocco, kuungana na mwenzetu Filipo Cyprian.
Asante sana Ahmed Ali kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo sisi tupo katika mji wa Marrakesh hapa nchini Morocco, tukiwa tupo pamoja na Yanga ambao wamekuja kuweka kambi kwa takriban kama siku 13 hivi kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na ile ya CAF ya kimataifa, ikiwa ni sehemu ya matayarisho yao. Yanga kama ambavyo picha za awali zimeonyesha, wachezaji wakiwa wamewasili hapa katika mji wa Marrakesh, na ratiba awali ilikuwa ni wawepo katika mji wa Casablanca, lakini sasa hivi wamehamia katika mji wa Marrakesh. Nafikiri ni maoni ya mwalimu Nadi kwamba wafanyie katika mji wa Marrakesh. Katika mji huu wa Marrakesh, kusema kweli ni mara ya kwanza kwangu mimi kufika, lakini kwa kipindi hiki ni joto la hali ya juu sana, takriban kama nyuzi 45 hivi, na unaweza kuona kutokana na kupishana kwa masaa nyumbani na hapa, unaweza kuona eneo hili lote bado lina mwanga, huku hivi sasa ni saa 1, wakati huko ni saa 3 usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba majira bado yanazidi kwenda. Kuna wakati kunakuwa na baridi, lakini kwa sasa hivi kuna fukuto kubwa sana kuanzia mchana hapo, fukuto la nyuzi 45. Kwa hiyo hali halisi ndivyo ilivyo hivyo Ahmed Ali hapa, niseme tu hivyo. Na Yanga wachezaji pamoja na benchi lote la ufundi lipo hapa Marrakesh tayari kabisa kuanza program zao zilizowaleta hapa za matayarisho hayo katika siku hizi 13.
Yes, Filipo Cyprian huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutokea huko nchini Morocco, na tutaendelea kupata mengi kutoka kwake, maandalizi mazima ya timu ya Yanga huko nchini Morocco. Asante Filipo Cyprian, na tunakutarajia kuungana nawe kwa nyakati nyingine tofauti. Na sasa tuelekee visiwani Zanzibar, ambapo zaidi ya shilingi milioni 940 zimekusanywa kwenye harambee ya kufadhili na kudhamini ligi kuu ya Zanzibar, ikiwa ni ahadi zilizotolewa na wadau mbalimbali nchini. Katika shughuli hiyo iliyosimamiwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah, Azam Media Limited imechangia shilingi milioni 346. Mtumwa Saidi ana taarifa zaidi.
Milioni 346.
Ni hafla ya uchangishaji fedha kwa ajili ya udhamini wa ligi za Zanzibar pamoja na mambo mengine. Azam Media imetoa mfano wa hundi wa shilingi milioni 346 kwa ajili ya uendeshaji wa ligi za soka za Zanzibar, huku afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni hiyo Yahya Mohamed akasisitiza suala la udhibiti wa maudhui yanayoibiwa ili kufanya soka la Tanzania kuwa endelevu.
Watusaidie pia kwenye kupambana na uharamia wa watu wanaodokoa maudhui na hivyo kusababisha jitihada nzima za kuweza kufikisha matangazo ya kwa wananchi zisifike na mpira usiwe na tija. Mpira unahitaji tija kweli kweli. Fedha ambazo wanatoa watu hizi hatuwezi kuwaita kila siku watuchangie. Wanachanga leo, lakini lazima mpira uwe sustainable, ujisimamie, utoe ajira, uweze kuingiza kodi, uweze kuajiri watu na utoe na mishahara.
Nao Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imetangaza kudhamini ligi kuu soka ya Zanzibar kwa msimu wa mwaka 2021-2022. Udhamini huo unakadiriwa kufikia zaidi ya shilingi milioni 340.
Mara nyingi PBZ tumekuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo ya kijamii na michezo ikiwa ni miongoni mwa maendeleo hayo. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar natangaza rasmi kwamba sisi tutadhamini ile ligi Premier yote ile.
Akizungumza baada ya kukusanya kwa ahadi hizo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah amesema fedha zote zitakuwa salama na zitatumika kama ilivyokusudiwa ili kuhakikisha soka la Zanzibar linarudi katika hadhi yake.
Kwa hatua ya kuanzia, mimi nasema ni hatua nzuri sana. Kwa hiyo nakupongezeni nyote kwa mashirikiano makubwa kuiunga mkono serikali yetu, kuiunga mkono wizara yetu, lakini kubwa zaidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake za kuhakikisha suala la michezo Zanzibar linapewa kipaumbele kikubwa sana.
Ligi kuu safari hii inakwenda vizuri kwa uhakika. Kabla hatujaingia basi tumejipanga vizuri kama wizara kuwasaidia watu wetu wa shirikisho. Kwa hivyo nawaomba sana wadau wa soka tutulie, kama alivyosema katibu wangu kwamba tutahakikisha mpira utaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa.
Kufanyika kwa harambee hiyo kunafungua fursa kwa wadau wengine kuchangia ili kusukuma mbele maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu visiwani Zanzibar. Kutoka Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.
Yes, ni ligi kuu ya Zanzibar hiyo ikipata neema namna hiyo. Tutarajie ushindani mkubwa sana msimu ujao. Tunafahamu shida kubwa ya ligi ya Zanzibar ama mpira wa Zanzibar huwa ni fedha, vipaji hakuna mashaka juu ya hilo.
Mdogo mdogo wanasema mwenda bure sio sawa sawa na mkaa bure, kwa maana ukitoka lazima utapata chochote kitu.
Ndio.
Kwa hiyo Zanzibar wame struggle kipindi kirefu sana, wamelalamika sana, hata kama wanaweza wakasema ni kidogo, lakini kama wasingepiga kelele wangekipata wapi? Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi sasa wa vilabu kuanza kujijenga tena upya, lakini pia kurejea katika msana ligi kuchezwa.
Usingepata.
Tulishuhudia vimbwanga vingi hapa katikati, mara timu imefunga magoli 40, mara timu imefungwa magoli mangapi, zote zile zilikuwa ni njaa.
Yeah. Zote njaa zile.
Lakini sasa hivi nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viendi vitakwenda sawa sawa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa kuniambia sisi tunacheza ligi kila siku, yani kesho kesho hivyo. Kwa kuna muda unafika kwa sababu tu ya mahitaji yenyewe ili kwa ajili ya ku minimize matumizi, lakini pia kupunguza baadhi ya gharama zingine ambazo zilikuwa hazihitajiki ama wasingeweza kuziafford.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea, jitihada walizozifanya, pongezi kwa viongozi wa ZFF, lakini pia pongezi kwa serikali kwa kuwaunga mkono, pongezi pia kwa Azam TV.
Ndio. Yes.
Hiyo muhimu sana. Kwa sasa hivi yule kocha tutamuona yule. Tulia.
Mwanao yule.
Mwanangu sana, mwanangu sana.
Ndio.
Bana, tuhame huko visiwani Zanzibar, wenzetu tukashuhudie pirika pirika za usajili, ambapo hii leo klabu ya Simba imemtambulisha rasmi beki mbili wa taifa Israel Patrick Mwenda.
Moja kati ya vilabu vikubwa nchini kwetu, na wachezaji wengi wanakuwa na ndoto ya kucheza timu kubwa katika nchi zao. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana mimi pamoja na familia yangu. Nitahakikisha nafanya vizuri katika msimu, na nikipata nafasi nitahakikisha nafanya vizuri kuipambania nembo ya Simba Sports Club. Na nadhani kitu kingine ni kuipa mataji timu, kuisaidia katika mashindano makubwa ya kimataifa pia, ili tuweze kufanya vizuri na kufikia malengo ya klabu ya Simba. Mimi ni Israel Patrick Mwenda, nipo beki wa kulia wa klabu ya Simba, Simba Sports Club, nguvu moja.
Israel Patrick Mwenda huyo, moja kati ya beki mbili bora tunao nchini hivi sasa, anatua rasmi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports.
Ndio.
Lakini changamoto kubwa iliyoko mbele yake ni Shomari Salum Kapombe.
Of course ni changamoto kubwa kwa sababu ukimzungumza Shomari Kapombe unazungumza moja kati ya mabeki ambao wamecheza dakika nyingi zaidi katika klabu ya Simba. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni mchezaji ghali na mchezaji muhimu kwa kiasi gani katika timu ya Simba, sio? Patrick ni beki kijana ambaye anahitaji muda kukua, alikuwa sehemu sahihi sana kwa KMC na akafanya vilivyokuwa bora.
Yep.
Nafikiri imefika muda anahitaji ushindani wa aina ya Shomari Kapombe, kuona ni kwa namna gani anaweza kumchallenge Shomari Kapombe. Kama team inaweza kuwa ni moja kati ya option bora sana kumleta mtu ambaye una uhakika kwamba tuna uhakika na mtu ambaye nafasi ya pili anaweza kufanya the same thing kwa yule chaguo la kwanza. Lakini anatakiwa kujijenga mental kwa sababu inaweza kumchukua dakika nyingi zaidi kuingia uwanjani na kucheza na kuvaa jezi ya Simba. Lakini akija moja kwa moja akiamini anaweza kumface Shomari Kapombe, inaweza kumdisappoint alafu akarudi mahala alipotoka. Kwa hiyo anatakiwa kujengwa kisaikolojia, kuona ni kwa namna gani anaenda kuziba mahala ambapo Shomari atamalizia, sio?
Yeah.
Na mimi nafikiri ni muda sahihi kwenye benchi la ufundi kuanza kumjenga kisaikolojia kwamba unakuja kwenye timu shindani, unakuja kwenye timu ambayo ina matamanio makubwa kwenye mashindano ya Champions League pamoja na ligi. Kwa hiyo wewe sio mchezaji wa kukaa bench, ila unapaswa kutengeneza consistency ya performance yako hata kama hautapata nafasi. Nafasi utakayoipata unapaswa kuitumia vizuri ili kuendelea kuleta ushindani. Sije kutokea yale ya Gadiel Michael pamoja na Shabalala, unaona gap ambavyo kabla alisajiliwa kwa kuna matumaini makubwa, aliposajiliwa gap likawa kubwa sana. Nafikiri ni kuna umuhimu wa kuweza kumjenga kijana saikolojia, lakini ni chaguo sahihi sana.
Duchu ameshindwa kumchallenge Kapombe ama ni nini?
Ameshindwa kwa sababu angekuwa amefanikiwa basi sidhani kama kulikuwa na haja ya Israel Patrick Mwenda.
Ameshindwa. Okay.
Na pengine changamoto kubwa ni umri wa hawa wachezaji wawili ambao tunawataja sasa hivi, kichana na Shomari, yani Israel Patrick Mwenda pamoja na David Kameta.
David Kameta.
Ukiangalia umri wao unawahitaji kidogo waendelee kukua wakipata experience za hapa na pale. Mtu ambaye tunamzungumzia unakwenda kumjaribu ni mtu ambaye ameshacheza sana. Anajua apite wapi, anajua afanye nini. Tafsiri yake ni kwamba kwanza inahitaji utayari wa mchezaji mwenyewe kuamua kwamba sasa hivi nakwenda kumchallenge Shomari Kapombe. Lakini pili, namna gani ambavyo mwalimu anafanya rotation ya kikosi. Unajua kuna wakati tunaweza tukasema kwamba David Kameta alimwacha mbali sana Shomari Kapombe. Lakini mara ngapi mwalimu alimjaribu na kumwangalia kwamba nikimpa nafasi anaweza akajisogeza angalau hata kwenye robo ya uwezo wa Shomari. Maana yake Kameta alikuwa hapati nafasi. Sasa nafikiri mwalimu Didi Gomez ana kibarua kingine kulinda uwezo wao wa vijana wawili mbele ya mkongwe mmoja ambaye ni Shomari Kapombe.
Kwa mantiki hiyo, Israel Mwenda ajiandae kisaikolojia kwamba ni mchezaji wa akiba.
Kabisa.
Inatosha. Bwana, twenzetu huko mkoani Tanga ambapo na wenyewe wana pilika pilika zao za masuala ya usajili. Na sasa tukawasikilize wagosi wa kaya Coastal Union wanasemaje kuhusu usajili wa klabu yao.
Usajili mpaka sasa hivi tuko katika maandalizi na tuko na coach, kwa hiyo tuko katika kuchanganua mchezaji gani ambaye anatufaa na ambaye hatufai. Kwa hiyo tuko katika mchanganuo sasa hivi. Kuna wachezaji kutoka nje ya nchi na wale under 20 vile vile tutafanya mchujo kwa ajili ya kuwapandisha, na vile vile kuna wachezaji ambao wako nje ya Tanga ambao tuko nao katika mazoezi. Wachezaji ni wengi, ni wengi sana, wanafika hata 30, lakini coach ndio atajua yeye ni mchezaji gani wa kuselect ambaye atatufaa katika ligi kuu.
Yes, hayo ndio ambayo yanahusiana na klabu ya Coastal Union ambapo taarifa inasema kwamba imeachana rasmi na mwalimu wake Juma Mgunda na kwa sasa imeingia mkataba na mwalimu Medo Melis kutoka Marekani. Bane, hatimaye Mgunda amenyanyuka, mbuyu umeanguka.
Amenyanyuka. Mimi nafikiri kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea msimu uliopita, binafsi hata kama ningekuwa ni sehemu ya Juma Mgunda ningeondoka.
Okay.
Kwa sababu ilifika hatua waliigawa Tanga. Wakiamini Juma Mgunda sio mtu sahihi kwenye klabu ya Coastal Union. Wengine wakiamini Juma Mgunda ni mtu sahihi kwa sababu ana uwezo wa kuvumilia hali ya kiuchumi ya timu na ikaenda kwenye nyakati na ikapata matokeo.
Ndio.
Sasa which is which, nafikiri mtu pekee ambaye anaitazama Coastal Union ni mtu ambaye anaifahamu vizuri Coastal Union. Hiki ambacho anakifanya ni kitu kizuri kwa sababu unakuja na mabadiliko mapya. Lakini je, anaweza kuimudu hali ya kiuchumi? Nafikiri Azam TV wamekuja na majibu sahihi, mzigo upo na mambo mengine yataenda vizuri. Lakini ni muda mrefu Juma Mgunda amekaa na ile timu. Ni kumtakia kila la heri Marekani, soka hip hop.
Yeah. Medo Melis kutoka Marekani. Njaa na zimudu msimu uliopita alimalizia kidogo kibarua cha Gwambina baada ya kuachana na Mohamed Badru, wewe bana, baada ya kuachana na Mohamed Badru anafahamu kidogo kuhusiana na soka la Tanzania, anakwenda kuanza na Coastal Union.
Ni Gombeni alikuwa na njaa.
Tulimuona wakati kwa Gwambina kuna kitu alikionyesha.
Yes, alionyesha kitu japokuwa tayari alikuwa ameshachelewa. Kwa maana ya muda ulikuwa unamhitaji apate matokeo na sio kutuonesha kuja kwa kitu gani kwenye timu.
Ndio.
Lakini anapokwenda kuanza msimu mpya na Coastal Union ambayo ilikuwa na anguko kubwa, naweza kutumia hiyo lugha kwa maana ya kushindwa kufanya vizuri mpaka kusubiri tiketi ya playoff kubakia ligi kuu.
Ndio.
Pengine usajili ambao anaufanya msimu huu itakuwa ni sehemu ya funzo pia upande wa Coast. Unajua Coast misimu miwili iliyopita, msimu wa kina kung'ara kwa kina Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Ame, walikaa kambi wenyewe anasema wiki mbili wakaenda kwenye mashindano, timu ikatoa vijana wengi ambao walikuwa na vipaji vingi. Hawa akina Ayubu Yanga waling'ara wakauzwa ama wakaondoka. Msimu ulioisha ambao ndo Coast amecheza playoff, kwa mujibu wa Juma Mgunda nakwambia kama zizidi basi siku 8 siku 10 ndo walikaa kambi wakaja kuianza ligi kuu. Lakini usajili waliofanya waliita tu kijana wewe njoo na wewe njoo tucheze mpira tutabakisha timu ligi kuu.
Njoo tu bonde hapa.
Lakini kwa msimu huu nafikiri kile ambacho walipitia wamejifunza kwa maana.
Wameshaanza maandalizi?
So umesikia hapo anasema wachezaji zaidi ya 30 sio watawafanyaje, mwalimu atajua anawatumia au anawabakiza.
Wanawachuja.
Bado
Na taarifa pia nazozisikia goalkeeper wa Mwadui pengine akaenda kucheza Musa Mbisa.
Musa Mbisa.
Kwa hiyo unaona kuna hali fulani hivi kwamba majuto na kujifunza tulichokifanya msimu uliopita ilikuwa ni kosa.
Yule anajua.
Tukae chini tu focus. Kwa hiyo kitendo cha Medo Melis kuwa pale mapema, anaweza akachagua kwamba huyu nabaki naye, huyu sitokuwa naye.
Haya bana, hayo ndio ambayo yanahusiana na Coastal Union, na kwa sasa twenzetu tukapate break. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, na sasa moja kwa moja kocha mkuu wa timu ya biashara ya Mara Patrick Okumu amesema kikosi chake kimeanza kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya FC Dikhil ya Djibouti na ana uhakika wa kushinda mchezo huo. Okumu amesema wamejitahidi kusajili wachezaji wenye kiwango cha kimataifa na ana imani wataisaidia biashara katika kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika.
Tumeshaanza kujiandaa vizuri, nadhani the whole team is here apart from 2 3 players wale bado hawajaripoti. Hopefully by the end of the week watakuwa hapa wote. Katika mechi kama hizo za kimataifa, hizo big stages, I think kuna so many things, kuna so many aspects zile zinakuwa adhered to ili uweze kufanya vizuri, and we are trying to go through them ili to brush everything ili watu wako kwa shape, kama ni psychologically, kama ni physically, kama ni tactically.
Kila mtu akuwe fit ready for that game. Hopefully najua tutakuwa na positive result, maanake nikiangalia from the recruitment ile tunajaribu kumake, tuna get a lot of qualities player wale wata adhere to our philosophy, which now everything will be positive.
Unaitazamaje ligi ya msimu wa 21-22 ligi kuu ya Tanzania kwa muda mfupi ambao umekuwa katika ligi na umeweza kumaliza na Biashara katika nafasi ya 4?
Definitely itakuwa very competitive. Itakuwa very, very competitive. So far ukiangalia number of teams imekuwa reduced up to 16, and then ukiangalia the qualityness ile niliona last season na ile competition niliona last season, najua this time itakuwa double. Kutakuwa na lot of competitiveness na kutakuwa na lot of toughness katika hizo mechi.
Timu ya Mtibwa Sugar kutoka Morogoro imefanya zoezi la majaribio ya kusaka vipaji kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 20 kwa lengo la kuibua vipaji vipya vitakavyoweza kusaidia timu ya vijana ya Mtibwa katika mashindano mbalimbali. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa timu ya vijana Mtibwa Sugar Awadhi Juma amebainisha kuwa idadi ya wachezaji wanaotakiwa ni 17 kulingana na mahitaji yaliyopo. Robert Mayungu kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Majaribio hayo ya kusaka vipaji kwa vijana yanafanyika katika kiwanja cha Jamhuri mkoani hapa, yakiwa na kauli mbiu isemayo timiza ndoto na Mtibwa.
Tuko hapa kwa ajili ya trials kutafuta vijana wengine ambao wataenda kupata nafasi, watakaobahatika kupata nafasi katika timu yetu ya vijana Mtibwa Sugar. Tunatafuta under 17 pamoja na under 20. Zoezi hili linafanyika kwa muda wa siku 4. Kesho nafikiri ni siku ya mwisho. Tunashukuru kwamba watu wameitika vizuri, wamekuja wachezaji wengi wengi wenye vipaji, lakini jana na leo tumeanza kupunguza na kesho itakuwa siku ya mwisho.
Lakini pia miongoni mwa vijana waliojitokeza katika majaribio hayo wanaelezea jinsi watakavyonufaika, huku wakiomba viongozi kutenda haki.
Kimsingi ni kwamba zoezi hili lina manufaa kwa vijana wote ambao wanahitaji kukuza kipaji chao na kukuza maisha yao ya kisoka kiujumla. Kwa hiyo ningeomba tu viongozi kama viongozi wajaribu kuangalia uwezo wa mchezaji, umeona, na si uwakala kwa wachezaji. Hicho ndio nilichokuwa ninakiomba. Trial kama itaenda kwa haki sawa, mimi naamini wachezaji watapatikana wazuri ambao watazidi kuisaidia Mtibwa miaka yote.
Na ni fursa pia kwa wachezaji wote wa Tanzania kwa ajili ya kukuza na kukiendeleza kipaji chake.
Robert Mayungu.
Ikiwa ni hatua ya kuendeleza vipaji katika maeneo ya pembezoni kupitia ligi zilizoanzishwa kwa lengo la kutoa fursa kwa vijana kuonesha vipaji katika uga wa soka. Wanamichezo kutoka wilayani Ludewa wameelezea namna wanavyoweza kupata wachezaji wanaoweza kuwakilisha katika vilabu vya hapa nchini. Emmanuel Kalemba na taarifa zaidi.
Michezo hii inajumuisha zaidi ya timu 15 kutoka tarafa Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe na timu 8 kutoka kata Rukali wilayani Nyasa mkoani Ruvuma. Ligi ya kombe la Kuambiana inayorindima kwa takriban miezi miwili ambapo inafikia tamati huku wanamichezo wakiona msisimko kwenye mchezo wa soka.
Kuna vipaji vingi vipo huku Nyasa, lakini hakuna watu ambao wana uwezo wa kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuja kuwachukua huku vijana, lakini huku wapo watu wengi wapambanaji.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuletea mashindano huku.
Katika fainali za michezo iliyochezeshwa na mwamuzi mwandamizi Osman Kazi, kwa upande wa Nyasa timu ya polisi kutoka kata Litui ndiyo iliibuka kinara na kuondoka na kombe la Kuambiana, wakati upande wa Masasi timu ya Masasi imeibuka mshindi baada ya kuitoa timu ya Ilela.
Watu watoke huku wakacheze kule mbali, ndio lengo letu halisi.
Mratibu wa mashindano Imani Kuambiana anaeleza dhima ya kuanzisha mashindano ikiwa ni pamoja na kupata wachezaji, lakini pia wachezaji wenye nidhamu itakayowasaidia kufika mbali.
Lengo langu ni watu watoke Manda kucheza mpira mjini. Lengo sio Nsungu achukue ubingwa au sio lazima Masasi achukue ubingwa, hapana. Lakini bingwa achukue kihalali.
Mimi nitachukua kijana mmoja kutoka mshindi wa kwanza na kijana mmoja kutoka mshindi wa pili, nitampeleka kwenye kozi ya mpira ya miezi 3 Dodoma.
Katika mashindano hayo zawadi mbalimbali zimetolewa zikiwemo jezi, medali pamoja na mipira. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Timu ya soka ya Azam Media FC sisi hao inayoundwa na wafanyakazi wa Azam Media weekend iliyopita imeshindwa hapana, sio sisi, ni wao, kufurukuta mbele ya Masaki Combine ya timu inayosimamiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Mchezo huo ulichezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, uliambatana na zoezi la utoaji chanjo ya Uviko 19 huku wananchi wakijitokeza kupata chanjo hiyo.
Na kusudio letu hasa ilikuwa ni kuhamasisha mazoezi, watu wafanye mazoezi, lakini pia na kupata chanjo. Kwa hiyo kama unavyoona wako wataalamu wa afya wako pale, watu wengi wamechanja, na sisi tunaona kwamba katika mapambano haya ya Uviko 19 mazoezi ni kitu muhimu sana, watu kufanya mazoezi. Na mimi kama mkuu wa mkoa umeniona nimekuwa mstari wa mbele katika mazoezi na timu yangu, na leo tumepata matokeo mazuri na ya goli 3-2. Kwa hiyo ni kwetu imetusukuma kidogo na kutupa hamasa. Mazoezi yanakusaidia kusaidia kutokupata magonjwa nyemelezi, pressure, kisukari, cholesterol na mambo mengine. Lakini pia maana ukishapata Uviko 19 na ukishakuwa na magonjwa kama haya, basi unakuwa katika hatari.
Tumejipapatua wewe, wametupiga 3-2 na tulipata penati. Mimi ndo nimesababisha penati, au sio bwana? Nilimkomba beki, nikamkomba kipa, wakati nataka kuiweka nikakuta kipa yuko karibu yangu, nikaweka, jamaa kashika mpira wote. Alivyoshika mpira baruani kapiga nje. Kwa hiyo tungepata hata 3-3, lakini ilikuwa ni mechi nzuri. Tumefurahi sana kukutana na kiongozi wetu wa mkuu wa mkoa na vijana wake. Yeye ni kocha, ni mchezaji wa mpira, kacheza vizuri, ameonyesha kiwango kizuri, tumefurahi. Lakini kubwa zaidi ni kutuandalia utaratibu wa kupata chanjo ya Uviko 19 hapa hapa uwanjani kwa hiari. Wale ambao wamepata nafasi, wameenda wamechanja, safi kabisa. Na tuendelee kupata chanjo kwa sababu ugonjwa upo.
Kimsingi tukio lilikuwa zuri kubwa na hata mwitikio wake hatukutegemea. Mkuu amezungumza vizuri kwamba msingi wa mechi hii haikuwa nani anashinda nani anafungwa. Msingi ulikuwa kutengeneza hamasa kwa wakazi wa Dar es Salaam kufanya mazoezi, kujikinga na magonjwa nyemelezi, lakini pia kupata chanjo ya ugonjwa wa uviko. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye chanjo. Nilikuwa nazungumza na madaktari pale, wamesema hawakutarajia kama watu wengi wangechanja leo. Kwa hiyo wao pia wamejifunza kwa nini watu wengi pengine hawafiki kwa wingi kwenye vituo, lakini hapa leo walifika kwa wingi sana kuja kuchoma. Ukiangalia utaratibu ulikuwa mzuri, palikuwa hapana foleni, ukija unaingia unachanja, unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo kimsingi tukio limefanikiwa sana.
Technically kumfunga mkuu wa mkoa inakuwa haipendezi na hainogi kwa sababu ndo mkuu wa mkoa. Kwa hiyo 3-2 ni fair, ni kawaida kwa sababu ni mkuu wa mkoa. Mwingine usio kujichanganya utapasuka. Bana mabondia Abdallah Pazi maarufu kama Dullah Mbabe na Twaha Kasim Rubaha maarufu Twaha Kiduku Agasti 19 mwaka huu anatarajiwa kupima uzito kuelekea pambano lao la Agosti 20. Itakuwa ni mara ya tatu kwa mabondia hawa kukutana.
Tunatarajia tarehe 19 kama ilivyo ada, siku moja kabla watapima uzito, lakini pia watakutana pia mabondia wote kwa maana blue corner na red corner, na tutafanya very classic, na tutaomba mashabiki ambao wanatamani kushuhudia hili tukio kwa vizuri, basi pia watalifuatilia kupitia Azam TV, na tutahitaji watu wachache sana kuweza kushuhudia upimaji, na tunataka tufanye upimaji kwa level ya kimataifa kama mataifa mengine yaliyoendelea kwenye ngumi yanafanya upimaji, na upimaji huu ndio tutafanya hivyo. Kwa hiyo mtatusamee, tutaweka wigo fulani kwa makundi fulani ambayo tumezoea kwenye upimaji, alafu watakuja kujumuika na mabondia wao baada ya zoezi kukamilika, ili tufanye zoezi ambalo limeenda kistaarabu na limeenda katika ule mtindo wa fight za kimataifa. Kubwa ni kwamba wakazi wa Morogoro wamehamasika kwa kweli kwa pambano hili na wameonyesha utayari wao wa kutaka kuja kumsapoti ndugu yao Twaha Kiduku, na kwa kweli shughuli ilifana, na hiyo ni ishara tosha kwamba pia Ubungo Plaza kutafana. Lakini pia Mwananyamala kwa siku mbili hizi wamekuwa pia na wenyewe wakifanya matayarisho yao kwa ajili ya ndugu yao Dullah Mbabe. Kwa Kwa hiyo ina maana timu zote zimekaa pamoja kuona namna gani wanaweza kusapoti. Wito wangu tu niseme, sisi maandalizi yetu kwa 90% tumekamilisha. Sasa kazi ni kwao na mashabiki. Ubungo Plaza ni ndogo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kuona Crown Mtoa Roho akikabidhiwa hadharani au mubashara kwao, kwa maana kuna njia mbili. Aidha aje ukumbini, ambao nawaambia tu kwamba tiketi ni chache, waziwahi mapema katika vituo tulivyovitangaza. Lakini vinginevyo walipie vingamuzi vyao mapema ili sije wakati wa dakika za mwisho wanataka kulipia na muda wa mechi umefika. Kwa hiyo niwaambie tu hicho kitu ili kusudi wa enjoy uondo ambao tumewaandalia, mapambano mazuri, lakini pia washuhudie gari na kwenda kwa nani. Naweza kusema tu kwamba ulingo lazima tuweke vizuri, kwa sababu hao ni watu wenye uzani, wenye uzito, lakini pia ngumi zao ni nzito na zenye uzani. Kwa hiyo tutashuhudia mambo makubwa, kwa sababu Paul Kamata anajiita kifaru Undertaker, lakini Kuku Selemani Kidunda mtu mbaya, mtu mbaya, mtu kazi. Kwa hiyo ina maana tutashuhudia kazi kweli kweli pale ulingoni. Lakini pia Cosmas Cheka na Ismail Galiatano tutaona ngumi za kiufundi, tutaziona jabu za ukweli, tutaona hapa kati ya ukweli, tunashuhudia kuona burudani nzuri kweli, na tunatamani hiyo burudani mabondia watuonyeshe.
Yes, huyo ni Selemani Semunyo, mratibu wa mapambano hayo. Na usiku huo wa deni kuna mapambano kadhaa ya utangulizi, likiwemo mapambano ambalo mmoja wa mabondia wao ni George Mbonabucha ambaye atapambana siku hiyo pamoja na Grace Mwakamele. Na hao niko nao hapa studio na kwenda kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na maandalizi yao kuelekea usiku huo mzito kweli kweli. Grace, mambo vipi?
Fresh.
Uko tayari?
Niko fresh kabisa.
Mbona kinyonge?
Ah, mimi niko fresh. Niko fresh kabisa.
George ni aje?
Safi kabisa.
Kama kawa?
Kwema kabisa.
Tuko vizuri?
Tupo bie kabisa.
Usiku mzito bwana.
Kweli usiku wa deni au wanasema usiku wa deni?
Au kawii kukucha.
Kweli.
Afe mwizi afe mlinzi hiyo.
Yeah.
Grace, niambie, umejiandaje kuelekea usiku huo? Zimebaki siku 4 tu na Beatrice yuko sawa sawa na yeye kuelekea siku hiyo.
Ah, mimi nimejiandaa vizuri. Yaani najiamini nimejiandaa vizuri kwa sababu hata Morogoro pia nimeshiriki, nimefanya vizuri.
Ndio.
Sasa naahidi kwamba hata hili la kesho kutwa nitafanya vizuri zaidi na zaidi.
Unatoa wapi huo ujasiri bana?
Kikubwa si mazoezi. Yaani mazoezi ndio kila kitu.
Kwa hiyo nadhani saa hizi Beatrice atakuwa amelala.
Anafanya kwa nafasi yake lakini anajua anajua tu. Yeye anajua anajua siku zote.
Wewe upo kwenye kundi la wanaojua.
Ya, mimi nipo kwenye hilo kundi.
George, ni uko sawa sawa bwana?
Ah, mimi nipo bie kabisa.
Umejiandaje kuelekea siku hiyo? Siku zimebaki chache.
Ah, mimi namshukuru Mungu kwanza nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri sasa kwa mashindano na nimejiandaa vizuri kwa ushindi.
Okay. Ushindi tu.
Ushindi tu, hamna kingine.
Wapi unatoa hiyo kujiamini kwa kiwango hicho?
Kwa program nilizozifanya kuanzia nilivyoambiwa kwamba mechi hapa nimepewa mechi mpaka leo nilipofikia, I say nimefikia sehemu nzuri ambapo naweza nikasema kwamba mashindano haya nitafanya vizuri.
Ndio. Okay. Ukiachilia pambano hili ama kupitia pambano hili, madhumuni, malengo yako ni nini kuhakikisha kwamba unaliteka soko la ngumi la Tanzania?
Kweli kabisa mimi nimetoka kwenye ngumi za amacha. Nimekaa timu ya taifa pale muda mrefu lakini sikupata nafasi ya kusafiri au sikupata nafasi ya kupata medali ya kimataifa.
Yeah.
So naamini kabisa kunitoa kwenye ngumi za kulipwa, naamini malengo yangu yale ambayo nilikuwa nategemea naweza nikayafanikisha katika ngumi za kulipwa.
Yeah. Okay.
Naweza nikapata mkanda dunia.
Okay.
Yeah.
Grace, si mgeni kwenye professional fighting.
Sasa.
Usiku wa deni unatazamwa na watu wengi zaidi. Ni usiku wa kujiuza zaidi. Binafsi yako umepanga kuutumia vipi usiku huu kuhakikisha kwamba Tanzania inafahamu kuna Grace Mwakamele?
Binafsi nimejipanga vizuri na naahidi kwamba nitautumia vizuri na nitakuwa mmoja kati ya wawakilishi bora kwa upande wa wanawake wa Tanzania.
Yeah. Okay.
Yeah.
Haya bana, tuko na Grace Mwakamele pamoja na George Mbonabucha. Tutaendelea kuzungumza nao, lakini kwa sasa twenzetu mkoani Rukwa tukawasikilize mashabiki wa masumbwi wanasemaje kuelekea usiku huu.
Mwaka huu twa kiduku hicho kiduku chako tunakipindisha. Tunakiweka kaskazini huku pembeni kabisa. Haiwezekani utupige mara mbili. We nani? Unajifanyia kabisa tukocha kwako tukocha tukuokota okota huko Morogoro. Mwaka huu si gari la kwetu, tunachomoka tunakufumua. Raundi ya 9 kama kawa.
Kwenye jebu na nini, mshikaji yuko vizuri. Kwa hiyo Anamfuata mpinzani.
Kwa tarehe 20 unatuhakikishia gari litaenda kwenu.
Ni vizuri tu. Tena vizuri hasa. Tena anaweza kukaa raundi yake akizubaa sana mpaka raundi ya 4 anaweza kukaa.
Niseme pambano ni gumu. Pambano ni gumu kiasi kwamba mimi nikiwapima kwenye mizani yao wale watu wanaelekeana. Yaani lolote linaweza likatokea bila mashabiki kutarajia.
Nikiangalia mpinzani aliyenaye bado umri wake ni mdogo na ana pumzi kali sana. Kwa hiyo hilo Dula aliangalie sana kwa upande wa pumzi, na akienda ovyo ovyo anaweza akapigwa hata knockout. Kwa hiyo mimi namtahadharisha kwa sababu mimi ni timu yake. Namkubali sana Dula.
Yes, kutoka Rukwa twenzetu Morogoro, tukawasikia huko pia mashabiki wa masumbwi wanasemaje kuelekea usiku huo.
Fighter alocheza Twaha Kiduku ile ni fight and fighting. Yaani kwa maana hiyo boxer usijitambua unaweza ukakaa dakika 0. Na mimi na uhakika 100% Dullah Mbabe anadondoka KO raundi ya 3. Hawezi kumaliza raundi kwa sababu naelewa fighter ya Twaha Kiduku. Twaha Kiduku anatembea, anacheza draft ya chini. Twaha Kiduku anacheza draft ya juu. Yaani anajua kutembea na ringi. Kwa maana hiyo uhakika 100% sisi watoto wa Kimorogoro nadhani hiki ndio chuo cha ngumi, chuo cha mpira. Hakuna mkoa wowote ule unaoweza kutoa vipaji vya maboksa wacheza mipira kama Morogoro.
Yaani Dula anachokifanya yeye kutaka pambano tena na Twaha ni kutaka kiki tu labda kuingiza hela kwa sababu anapata hela. Ila tuache tu uongo. Bwana, Twaha ni mtu mwingine. Twaha ni mtu mwingine, Twaha ni mtu mwingine. Hatuongelee sio sababu Morogoro labda da, hapana. Ila Twaha ni mtu mwingine. Yaani Twaha ni jini la Morogoro na Tanzania nzima. Umeelewa? Hii Morogoro tunakula magimbi, tunakula miogo. Sisi sio lojolojo, sisi sio wanaume wa daa. Umeelewa? Sisi Morogoro, Morogoro, Morotown. Sisi sio wanaume wa daa.
Anacheza mapambano makubwa, analetea sifa mkoa wa Morogoro. Amechukua nafasi ya kakake Cheka kwa sababu Cheka tayari kaisha umri umekimbia. Kwa hiyo mdogo mtu anapanda, na bado tuna vijana ambao tunawaandaa kwa ajili Twaha Kiduku akishaanza umri kumkimbia, tunajua kwamba kuna vijana ambao watakuja kufanya nini? Kuchukua nafasi yake.
Mashabiki wa masumbwi hao kutoka mkoani Morogoro, ama unaweza kuwaita mashabiki wa Twaha Kiduku kutoka mkoani Morogoro, wana confidence kweli kweli ya kuibuka na ushindi Agasti 20 mwaka huu. George, unamzungumzaje Sunday Kiwale ambaye ni mpinzani wako siku hiyo?
Ese Sunday Kiwale mimi namfahamu, ni bondia mzuri, ni bondia mzuri na bondia mzoefu ambaye amecheza mapambano mengi sana nje na ndani.
Ndio.
So nimeshamwangalia na nimeshajua jinsi uchezaji wake, naamini mechi itakuwa nzuri sana.
Umeona ni sawa, ndio ni siri za kambi, lakini sina shaka umefahamu wapi unaweza ukagusa ili umalize shughuli.
Yeah, nimeshafahamu. Nimeshafahamu, nimeshajua jinsi ya kucheza naye. Naamini kwamba yeye mwenyewe ananijua na mimi namfahamu, naamini kwamba mchezo utakuwa mzuri. Na mheshimu mpinzani wangu kwamba ni bondia mzuri. Kwamba kikubwa kwamba tuoneshana mchezo mzuri wote wawili.
Hii ni pambano lako kubwa ambalo unakwenda kupigana, watu wakiwa wengi na ufuatiliaji ukiwa ni mkubwa. Haikupi pressure?
Hapana, hapana, nimeshacheza China, nimeshacheza hapa Tanzania na pote. Sina pressure yoyote.
Okay. Grace, kuwa mwanamke unapigana masumbwi mtaani inakuletea taswira gani?
Ni ujasiri tu. Kuwa mwanamke ni jasiri. Hakuna taswira mbaya zaidi ya ujasiri.
Hawakuogopi ogopi.
Hamna.
Wanakutania fresh tu. Bana ukigusa.
Hata marafiki zangu wazuri tu. Na mtaani marafiki zangu wazuri sana. Yaani najisifia katika hiyo.
Bana, tumalizie George, unawaambia nini Watanzania kuelekea usiku wa deni Agosti 20?
Mimi nachowaambia mashabiki wote wa ngumi, naomba wajitokeze kwa wingi. Kama hawajalipa vingamuzi vya Azam walipe, kama wana hela waje kuangalia mashindano haya, maana game hizi ukilikosa hautapata fight nzuri zaidi ya hii. Maana mabondia sasa hivi ambao wapo kwenye chati ni hao Twaha, Dula na Mwakinyo, Iba, nani hao kina Majia hao. Kwa hiyo game hii ni nzuri sana. Ni nzuri sana tena sana. Game hii sio kukosa kabisa na mimi.
Uko upande gani? Twaha, Dula?
Wote wanangu, kwa hiyo sisemi nipo wapi, lakini wote wanangu na wote nawakubali sana. Wote machampion.
Grace, unawaambia nini Watanzania kuelekea usiku wenu huu?
Mimi nawaambia kwamba wajitokeze.
Yeah.
Wajitokeze kwa wingi, yani wajae kwamba yani ule uwanja uonekane mdogo.
Yeah.
Na wale ambao kuna wengine ambao hawajiwezi kufika pale basi walipie vingamuzi vyao.
Okay.
Yaani wawahi kabisa, sababu ukifika siku wanataka kulipia utashangaa foleni, mtandao ufanye kazi. Kwa hiyo wao maana wawahi walipie ile siku mbili kabla ili wasikose ile pambano.
Na zoezi la uuzaji wa tiketi limeshaanza.
Yeah, lishaanza.
Kwa hiyo usisubiri siku ya mwisho ndio uanze, oh bwana sioni. Haya, Twaha Dula, wapi unaweka shilingi yako ama wapi unaiweka imani yako ya ushindi?
Yaani mimi niseme hivi kwamba mtu yeyote anayepanda kwenye ulingo na maana akajiamini na anaweza.
Ndio. Kweli.
Sasa na wote mimi washikaji. Yaani Dula mshikaji, Twaha mshikaji.
Kwa hiyo unaona aibu kusema
siwezi kusema kwa nani kwa sababu unajua ngumi ni ngumi bwana. Unaweza kusema nampa fulani ukashangaa yule nampa wewe. Bahati mbaya tu akawa ni kidogo tu mzee akapata. Kwa hiyo mimi wote wale atakayechukua yote mimi kwangu Sawa tu.
shangwe. Bwana huyo ni Grace Mwakamele ambaye usiku wa malipo Agosti 20 pale Ubungo Plaza atapanda ulingoni kupigana na Beatrice, lakini pia tulikuwa na George Mbonabucha ambaye naye pia usiku huo anapigana na Sande Kiwale. Na hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya Mshikemshike viwanjani kwa siku ya leo. Awali nilikuwa na Rashid Khamis na Salama Ngale, na hii ndiyo tamati ya Mshikemshike viwanjani. Usiku mwema.